Kunja mkono. Yes. Unaona vile ameshika? Umeona vile ameshika? Haya, peana huyo. Ni wapi panashika vizuri? Ni wapi panashika vizuri?
Mwenye 50.
So wewe kama mtu ambaye atakuwa anapeana, ungetarajia upee nani kwa hao watu wawili?
Huyu mwenye amekunjua mkono.
Eh?
Mwenye amekunjua.
Mwenye amefanya nini?
Amekunjua.
So wakati wewe unaendelea kukunjua mkono kwa Bwana, ndivyo zinaendelea kuingia. Keti. Hivyo ndivyo Mungu akikuja kuweka bado zinaanguka, kwa sababu hakuna mahali pa kuholdiwa. Bwana asifiwe. Akikuja anashindwa, akakiweka zote zinaanguka. So zinapoanguka, Mungu anakata tamaa. Anapokata tamaa, anaanza kuelekeza mkono wake kwa mtu ambaye amefanya nini? Mbarikiwe sana. Haleluya. Kuna kitu mnapata?
Ndio.
Endelea kukunja mkono wako. Umasikini unakuja kama nini? Tusome hapo mstari wa 10. Mstari wa 11 I think. Ukikunja mkono wako,
Umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
umasikini wako unakuja kama mnyang'anyi. Bwana asifiwe. Unapofanya nini? Kunja. Kwa hivyo unapoendelea kukunja mikono mbele za Bwana, unapoendelea kukunja mikono kwa mbao watu wanaohitaji pale nje, kuna watu wanalala njaa, unawakunjia mkono. Unapoendelea kufanya hivyo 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 hivyo, ndio umasikini inakuja kama umnyang'anyi. Kwa hivyo ikikuja na kunyang'anya tu, pa pa, unabaki muhitaji. Inaitwa unabaki nini? Muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua watu hawapendi kitu kama hiyo, lakini mimi nitasema sababu ninataka tuinuke. Amen. Haleluya. Ni wangapi wanataka kuinuliwa? Ni wangapi wanataka baraka zile ambazo tulisema? Yes. So, mimi ninawapatia tu njia. Chaguo ni la nani? Ni lako. Mimi ninawapatia njia. Chaguo ni lako. Kwa hivyo utakapochagua njia ya kukunja mkono, utakuwa pale katika usingizi, sababu utakuwa unalala. Amen. Utakuwa unafanya nini? So ukiendelea kulala utakuwa maskini. Amen. Mstari wa 11 ambaye nataka kumalizia kwa hizo mistari kadhaa. Mtu mbaya sana na mlaghai ambaye husunguka sunguka na maneno ya upotovu. Bwana asifiwe. Mtu mbaya ni yule mtu ambaye anasunguka sunguka na maneno ya upotovu. Bwana asifiwe. Amen. Maneno ya upotovu. Maneno ya upotovu, watu tumekuwa wapotovu kwa sababu tunasunguka sunguka na maneno. Wewe ati huyu ameniambia. Ni wangapi wanasikianga hivyo? Huyu ameniambia. Umeambiwa. Sasa wewe ambaye ameambiwa na mwenye kuleta mambo yakaleta mabaya, mambo yakaanza kuwa mabaya. Wewe mtu mbaya ambao unatembea na vitina, hautawahi kuona wema katika maisha yako. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ni mtu mbaya unatembea ukisengenya watu, hautawahi kuona uzuri katika maisha yako. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Haleluya. Ati nimeambiwa. Ati ni hii ndio imefanyika. Ati sasa leo hii ndio iko. Habari njema. So wanasema leo tuko na habari.
Kuna wale watu wanapeananga tu habari, akatembea anapeana tu habari kila saa. Wacha vitina. Bwana asifiwe. Wacha nini? Wacha uovu. Biblia imetuambia kwamba mtu muovu, mtu mpotovu, anatembea na maneno ya upotovu. Mtu mbaya sana ni mlaghai ambaye huzunguka zunguka na maneno ya upotovu, ambaye anakonyeza kwa jicho lake. Nani wanafanyanga hivi? Bwana asifiwe. Haleluya. Mambo ya siri muache. Bwana asifiwe. Tuache mambo ya siri. Mtu wa siri anakufanga vibaya sana. Wacha niwaambie. Afadhali ukuje useme utengenezwe. Bwana asifiwe. Useme mimi kwanza mimi napeana ushuhuda kidogo nikishamaliza. Mimi nilikuwa mbaya. Amen. Nilikuwa nani? Mbaya. So kwa huo ubaya niliingizwa ndani ya ubaya. Na nilipoingizwa ndani ya ubaya, hiyo ubaya ilinizungusha. Halo, ilinizungusha mpaka wakati niliacha ubaya. Nikiwa nauliza Mungu anisaidie nikawacha ubaya. Amen. So mtu mbaya atakayezunguka zunguka na maneno, huyo si mzuri. Tuache hizo vitu zote. Amen. Na anasema ambaye anayetoa ishara kwa miguu yake na kuashiria kwa vidole vyake. Kuna watu wanatembeaga hivi, yaani ukitembea sababu hutaki huyu ajue, nasema hivi. Tunafanyanga hivyo. Halo, Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Tunafanyanga hivyo. Ati ama hao wengine hawajajua, lakini halo, ama mwingine anafanya tu hivi. Basi atakuwa amepeana sign fulani, sasa wanaondoka. Bwana asifiwe. Nilikuja kusoma kitu kimoja katika ulimwengu wa rohoni. Sign kama hizo ndizo zinafanyika na devil worshippers. Hello? Na devil worshipper wanafanyanga hivi. Wanafanyanga juhudi, juhudi sana wakuje watoe mtu kanisani mapema. Hello? Hata wengine wanapeananga. Mtu akitaka kutoka kanisani mapema na hataki watu wajue, na ako na mtoto, anachukua kibeti anapatia mtoto, mtoto anatoka nayo pa. Mtoto akishatoka pale, yeye ametokanga akienda. Na shetani anafanyanga hizo njia. Kuna vitu mingi sana shetani anatumia. So kuna language nyingine pia Wakristo wanatumia bila kuelewa ya kwamba shetani ndiye anawatumia. Sema tu wazi. Unajua leo ndugu Steven, hii masaa yangu inataka niwe mahali fulani, kwa hivyo naomba tu nitoke. Steven anakuachilia vizuri, unaenda. Lakini ukifanya hivi, sababu ulikuwa wawili mnaenda kwa hiyo kazi Biblia imekataza sasa. Ama ni mimi nimekataza? Hebu tusome vizuri tena. Nani atatusomea? Isiwe yangu, labda yangu iko tofauti. Soma yako. Sasa soma yako.
Mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotovu,
Huyo ni wa fitina, naongea huko anaongea huko anafanya mambo ya mishale.
kuonyeza kwa macho,
Hivi tu.
kunena kwa miguu, kuashiria watu kwa vidole vyake.
Kunena kwa miguu.
Mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi.
Aya. Umeona? Watu kama hao wote hawataona mbingu. Amen.
Sababu wako na uovu. Na mtu anapofanyanga hivi, kama ni msichana, chunga sana kijana, huyo msichana si mzuri hivi. Huyo ni mtu wa kutembea na vijana wengine vibaya vibaya. Huyo ni mwasherati kwa njia nyingine. Halo? Hao tu ndio wanafanyanga hizo vitu. Kwa hivyo uyachunge sana. Amen. Na wa vijana muangalie hao wasichana, muangalie pia wazee wa vijana wanafanyanga hivyo. Waachilie, wakataze kabisa katika jina la Yesu. Hatutaki vitu kama hizo. Amen. Kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye katika njia inayofaa, na tunataka tuinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka tumalize, ninamaliza hivi nikipeana mfano mmoja. Penda kila mtu, sababu huyo mtu huenda akawa mtu wa msaada wako. Nitapeana mfano huu. Wewe uko na kabuti ambayo ni ya mvua, ya baridi. Mtu ambaye ako na kabuti ambaye ako ni ya mvua, hawa wandugu watatu wakuje. Steve, kamanda ameenda wapi? Sawa tu. Kuja. Huyu ako na shati na huyo ako na inaitwa nini? Windbreaker. Si ndio?
Half coat.
Half coat. Amen.
Amen.
So hawa watu wote to assume huyu ako na umbrella, huyu hana, na huyu ako na kabuti. Hawa watu watatu wote wanafaa. Amen.
Amen.
So tuseme huyu sasa ndio rafiki yangu. Kwa hivyo wakati ninapoanza kusikia baridi nitachukua koti na nivae, si ni kweli?
Ndio.
Wakati ninaposikia joto, huyu unaona ametoa koti sasa, anabaki bure. So wakati mvua inapokuja, huyo anaanza kuchukua mavuli anavaa, anafanya nini? Anatumia. Hawa watu wote wanakufaa katika maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukadharau mwenye koti, uelewe ya kwamba siku moja baridi itakuja, utatafuta koti na utapata, sababu ulidharau. Amen.
Amen.
Kwa hivyo marafiki wote, sio wote watakuja kukufanyia ama kukusaidia kwa wakati mmoja ambao unahitaji. Halo? Kila mtu ako na wakati wake. Koti liko na wakati wake wa baridi. Shati iko wakati wake wa jua. Mavuli iko na wakati wake wa mvua. Na hizi vitu zote lazima ziwe rafiki zako. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukaenda kwa huyu ukapata haja kusaidia, siku moja atakusaidia sababu wakati wake wa kukusaidia itafika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaenda kwa huyu mwingine ukapata hajakusaidia, jua wakati wake haujafika. Wakati wake akifika atakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu wakati wake pia itafika. So tuwapende wote. Haleluya.
Amen.
Ni wangapi tutapendana katika maisha yetu? Tupendane sisi sote. Na usipende ukielewa ya kwamba labda nitahitaji saa hiyo na kumbe saa hiyo hakuwa nayo. Na umuonee wivu. Halo? Kuna siku atakusaidia. Mungu awabariki.